Angela, dada Angela na dada Happiness, karibu. Happiness. Karibuni jamani.
Asante.
Mmekaribia eh?
Mm.
Haya, ehe. Tuingie kwenye kipindi chetu moja kwa moja bila kupoteza muda. Ehe, tunaanza na Angela. Vipi malengo yako, nini kimekuleta hapa? Lakini pia umetusikia wapi?
Kwanza malengo yangu mimi hapa ni kwa
Kwanza kabla ya malengo, jitambulishe, umetokea wapi, umetusikia wapi?
Kwa majina naitwa Angela Keita Kibasa, nimetokea Iringa.
Ehe. Umetokea Iringa. Watu wanapenda dada Iringa. Ehe. Una umri gani?
Na miaka 18.
Ushafikisha? Unaonekana mdogo wewe. Ndio maana nimekuuliza umri. Siulizagi watu umri. Lakini nimeuliza ili nijue umefikisha miaka 18.
Nimefikisha.
Okay. Taarifa zetu umezipata wapi, Angela?
Dadangu alikuwa anafanya kazi hapa.
Oh, alishafanya kazi na mradi wetu. Okay.
Ndio maana akaniambia sasa nimeona tu nimemaliza shule form 4.
Okay.
Sasa nikaona matokeo ya chuo hayo niliopangiwa ni ya kugharamikia gharama ndefu. Kwa hiyo nikaamua, dada akaniambia kuliko kukaa tu nyumbani, mi kule kuna sehemu da nilifanya kazi.
Gharama ni kubwa.
Kwa hiyo na mimi nije nifanyaje? Nije nifanye kazi.
Okay, huyo ni dada kabisa?
Yaani mtoto wa mama mkubwa wangu.
Okay, ambaye kwa sasa yuko wapi?
Yuko Dar, Riverside, Mbagala kule.
Yupo kazini bado au ameshaanza kujitegemea?
Ameshaanza kujitegemea, anauza duka.
Okay, la kwake. Okay, sawa. Kwa hiyo sasa na wewe ndio ukaona uje. Haya.
Kuliko tu kukaa nyumbani, je nitafute chochote kitu.
Vizuri kabisa. Huo mtindo wa watoto wa kike wakimaliza labda darasa la 7 au form 4, au wengine hata wanafika mpaka chuo afu wanarudi wanakaa nyumbani. Huo ni mtindo wa kimaskini. Huo ndio mfumo ambao umewafanya wanawake wengi wanabaki kwenye umaskini, na ukiwa kwenye umaskini utafanyiwa ukatili, utanyanyaswa.
Vitu vingi vinatokea.
Unaelewa eh? Vitu vyote vibovu vitakukuta. Lakini ukiamua kujipambania, yani mtoto wa kike umeishia, mimi niliishia darasa la 7 tu. Nikaanza ujasiriamali, nikaja kwenye kazi za ndani. Kwa hiyo hutakiwi kukaa nyumbani, yani kwa sababu umeshindwa kuendelea na masomo basi nikae tu nyumbani, ukutane na wavulana ucheze cheze nao, wakutie mimba, uanze tena unalea watoto, huna mbele, huna nyuma, huna kazi, huna biashara. Hayo ni maisha ya kimaskini, ni mfumo mbaya sana, mbaya sana. Umeelewa eh? Ninasisitiza hivyo kwa sababu najua kuna wasichana wananisikiliza, wananifuatilia, na mimi niko hapa kwa ajili ya kuwagonga vichwa vyao mpaka vielewe, mpaka vikae sawa. Kwa hiyo moyo ukaona kukaa nyumbani sio issue, sio dili. Umekuja Kabisa.
Na mimi nije nitafute chochote kitu.
Ya, sasa malengo yako ni nini dada Angela?
Mimi nilikuwa napenda kuwa mfanyabiashara mkubwa tu, kama vitu vikikaa sawa.
Vitakaa sawa, vitakaa sawa kwa uwezo wa Mungu.
Nimsaidie na mamangu, nasumbuliwa na matatizo fulani hivi ya kiafya.
Okay. Sawa kabisa. Kila kitu kitakaa sawa kwa sababu hizo ndio ahadi za Mungu kwenye neno lake. Ila tu wewe lazima ufanye na wewe mambo yako yakae sawa kwa kutoka na kwenda kufanya kazi. Usiseme tu Mungu atanisaidia wakati umekaa. Mungu afanyagi hivyo.
Ufanye chochote.
Lazima utoke kwa sababu na yeye ameahidi nitabariki kazi za nini? Za mikono yako. Umeelewa eh? Na asiyefanya kazi nini? Na asile.
Asile.
Na amelaaniwa amtegemee nani? Mwanadamu. Sawa eh? Kwa hiyo wewe yani usiwahi hata siku moja kurudi nyuma useme nimekaa tu kwa sababu sina mwelekeo. Hakuna. Wewe mwenyewe ndio utakuwa unajiweka kwenye umaskini. Siku zote anza kidogo kama ulivyokuja kwenye kazi za ndani, tengeneza mtaji wako, weka malengo yako, ni biashara gani unataka kufanya, anza biashara. Hata ile biashara ikiyumba ndio sehemu ya kujifunza, kwa sababu hujawahi kufanya biashara.
Ndiyo.
Lazima upate maarifa ya kufanya biashara, aidha kwa kusoma vitabu au kujifunza darasani au kwa kufanya. Unapokuwa kwenye biashara, mambo yanavyokwenda kwako, ile ni shule. Hata kama yataenda vibaya, lakini ndio shule yenyewe.
Ndiyo.
Ukiendelea tena unakomaa, unakomaa, baadaye ndio unakuwa mfanyabiashara gani mkubwa uliyemsema. Sawa dada Angela?
Ndiyo.
Kwa hiyo unatafuta shilingi ngapi za kuanzia biashara?
100,000 kwanza.
100,000?
Hiyo 100,000 nataka, yani ile nitakayopata nitaenda kumsaidia kwanza mama.
Hela ya kwanza, yani mkataba wako wa kwanza, hela utakazopata ni kwa ajili ya kumsaidia mama. Mama ana shida gani?
Mama anasumbuliwa na uvimbe tumboni.
Ana uvimbe tumboni. Hajaenda hospitali?
Alifanyiwa matibabu, akapewa na dawa, amemaliza, angalau saizi anaendelea vizuri.
Endelea vizuri. Kwa hiyo lakini lengo lako bado ni kuendelea kumsaidia mpaka atakapoimarika kabisa. Nyumbani mmezaliwa wangapi?
Tuko wanne.
Wewe ni wangapi?
Wa mwisho.
Wa mwisho. Wakubwa wako wanafanya nini? Wako wapi?
Wa kwanza. Wa kwanza ana mke wake huko Mbeya.
Sasa akiwa na mke wake aje kumsaidia mamake?
Anamsaidia.
Anamsaidia. Okay, maana na wewe ulivyosema yani shida yako kubwa ni kumsaidia mama, kama vile umezaliwa peke yako.
Amna.
Sasa na ndugu zako nao uwaambie tumsaidie mama yetu wote kwa pamoja, sawa?
Sawa.
Usibebe jukumu peke yako. Haya, dada Angela, karibu sana.
Asante.
Mimi nataka nikuhakikishie umekuja sehemu sahihi na hapa ni salama. Tunasimamia haki za wafanyakazi wa nyumbani, tunasimamia maslahi yenu. Ukifanya kazi vizuri, kadiri utakavyokuwa unafanya kazi na sisi, kiwango cha mshahara pia kinaongezeka. Huko hakuna unyanyasaji, hakuna ukatili. Ukikutana na vitendo vyovyote vya ukatili, unaripoti, una sehemu ya kusemea. Kwa hiyo kuwa na amani. Alimradi upande wako kafanye kazi kwa bidii. Ukiwa mdada mvivu mvivu, hakuna mtu atakukubali. Na bosi yoyote ambaye hakutaki nyumbani kwake kwa sababu ya uvivu, hata sisi Wadada Center hatukuhitaji. Kwa sababu uvivu ni asili ya shetani. Umeelewa? Shetani anawadanganya watu hawataki kufanya kazi, wanataka shortcut. Lakini Mungu wetu anataka tufanye kazi. Ndio maana Adam na Hawa aliwatia kwenye bustani, akamwambia mkalime. Kwa nini hakuwapa hela? Na huyu Mungu ana uwezo wa kukupa magunia ya hela. Uongo? Akawatia kwenye bustani kule, akasema muilime na kuitunza. Kwa hiyo Mungu anataka tufanye kazi. Kwa hiyo kapambane mdogo wangu, maisha yako yako ndani ya mikono yako.
Sawa.
Unanielewa? Maisha yako yako ndani ya Sio ya mama, sio ya baba, sio ya bwana, sio ukadanganyika.
mikono yako.
Ukasema sio nikipata mwanaume ndio nitapata. Hakuna. Ukipata mwanaume anakutia kwenye umaskini kama una akili. Ila ukiwa na akili hutakubali. Sawa eh? Ukiwa na akili hutakubali mwanaume akurudishe nyuma.
Sawa.
Na wewe unamwambia nataka kufanya biashara. Oh, kaa nyumbani ulee watoto. Tutaweka mtu wa kutusaidia. Na mimi nataka nifanye biashara. Ili siku ya siku usibaki wewe umebaki nyuma, yeye yuko wapi? Mbele. Hapana. Wanawake wengi walifanya hayo makosa na ndio maana leo wanajutia. Kwa hiyo mimi niko hapa kwa ajili ya kurekebisha makosa ambayo tuliyafanya, wenzetu waliyafanya. Sawa? Na ndio uzuri wa hichi kipindi.
Sawa.
Karibu sana.
Asante.
Haya.